Vipi?
Mambo mazuri.
Unaitwa?
William Simba.
Sawa, umekuwepo leo hapa kushuhudia mchezo Yanga ikishinda 2-1 dhidi ya Azam FC. Kwako ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, aliyejipanga amevuna alama, lakini shida ya Azam wakati ule Yanga wanafanya mazoezi, wao walikuwa bize na Azam TV kuangalia mechi ya Simba. Hicho ndio kilichowaponza. Kwa hiyo hawakufanya mazoezi ya mwisho, wao walikuwa bize kwenye Azam TV kuangalia mazoezi ya Simba. Mechi ilikuwa ni nzuri sana, Yanga wameweza kuzitumia nafasi walizozitengeneza, wameweza kupata matokeo. Azam nayo wamecheza vizuri, lakini uwezo unaweza ukasema ndio umeishia pale moja kwa moja, japokuwa mimi nilikuwa natamani sana Yanga aweze kufungwa au adondoshe alama moja ili kusudi ile hatuchezi iwe tunacheza, kwa sababu moja kwa moja Yanga leo angepata alama moja au angepoteza tatu, angekuwa anaitamani dabi. Lakini sasa hivi Yanga ataendelea na ule mgomo wake baridi wa kuiona TFF na bodi ya ligi haifai. Nilikuwa natamani Yanga aweze kufungwa ili kusudi aitamani yeye dabi.
Ukitazama leo Yanga alivyocheza na wewe jana ulivyocheza mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho, unaitaka dabi?
Dabi mimi naitaka kwa sababu wao ndio wameprint mpaka jezi ya hatuchezi. Sisi Simba dabi tunaitaka, yaani tunatamani hata dabi iwe kesho. Pia hata kama wao wanailaumu TFF na bodi ya ligi, basi tuweke mabango, tucheze mechi ya kirafiki. TFF watakuja kuweka mabango, waombe hata mechi ya kirafiki. Si Yanga tunataka leo kesho. Kapteni wa mashabiki, nimefurahi kumuona ndugu yangu bwana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nani jina lako?
William Simba.
Asante.
Williams wa Simba.
Bwana Kizinga, mambo vipi?
Poa, kwanza nimpongeze Williams wa Simba, moja kati ya mashabiki ambao nawakubali. Amehakikisha anamlinda shetani wa Yanga pamoja na upuzi aliokuwa nao. Nikupongeze sana. Wewe ni mtu wa mpira, umekuja kuangalia burudani, umekuja kuangalia watu ambao wana roho ya ujasiri, umekuja kuangalia watu wenye roho ngumu ambao wako tayari kuingiza timu uwanjani, hawako tayari kukimbia.
Nashukuru sana.
Nikupongeze sana ndugu yangu. Kwa wale wasiojua, huyu bwana jezi yake ameandika renki za timu ambayo ana vituko huyu. Amekuja na kwamba mtacheza tu. Baadaye akageuka akasema kwamba tunavuka. Sasa hivi ametuletea renki ambazo kafu hawajatoa, wametoa wao. Sisi tuwapongeze sana. Haiwezekani timu zilizoko ligi kuu, timu ambazo ziko, umeona bwana?
Kwa Simba ndio namba 4.
Bwana.
Bwana, kuna Al Ahly Mamelodi Sundowns, kuna Express ya Tunis, afu na Simba Sports namba 4.
Hatari.
Yeah.
Tuwapongeze sana.
Kwa nini umejiweka namba 4 hapa?
Ali Ahly kwa pointi Ali Ahly pointi alizokusanya mpaka leo hii, Ali Ahly kwa pointi ambazo amekusanya mpaka leo hii ana alama 78.
Nataka ufafanuzi. Al Ahly. Sawa.
Akifuatiwa na Mamelodi Sundowns alama 57.
Sawa.
Anafuatiwa Esperance da Tunis, japokuwa Esperance da Tunis ametolewa kwenye haya mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo anaikamata hii nafasi kutokana na pointi alizozikusanya. Simba jana kufuzu hatua ya nusu finali anafikisha alama 43. Katika vile vilabu vyote hamna mtu mwenye alama 43. Kwa hiyo Simba anakuwa timu ya 4 kwa ubora sasa hivi barani Afrika.
Beba, piga makofi.
Ngoja.
Makofi.
Juu ya Yanga.
Wewe Kizinga nyamaza.
Yanga nafasi ya 11.
Changu.
Tunaenda kwa point.
Kizinga nyamaza.
Sawa. Kizinga, kuna unataka kujibu hapo.
Tunaenda kwa point.
Ndio nitaka kujibu.
Anyamaze.
Mimi niwapongeze sana wale wote ambao wanaamua kutengeneza mabango wakati kafu bado hawajatoa taarifa.
Sawa.
Nataka niwaambie darasa moja. Kafu huwa kuna takwimu na wao sio wanaotoa wao. Kuna makampuni yanayotoa ranking. Umeelewa bwana? Wakati ligi bado inaendelea, inasikitisha sana kuona tuko nyuma katika mawazo mengi sana. Na haya ndio tuliojaliwa kuwa nayo ya kutengeneza upuzi kama huu. Haiwezekani timu zilizofika nusu finali klabu bingwa. Nazungumzia klabu bingwa, nusu finali, robo finali, yani wewe ulioko huku Ruza ulikofeli uende ukawapiku watu ambao wako hata kule. Unaweza ukaona kwamba ni msiba wa kiasi gani. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niendelee kitu kingine. Mimi sihitaji kupitia kwenye vitu ambavyo wamevitengeneza watu. Kafu huwa hawatoi. Kafu atakuonyesha screens, Kafu atakuonyesha goli, atakuonyesha na kikosi. Lakini haya mengine tunatengeneza wenyewe. Tuwapongeze kwa hesabu hizo ambazo bado msimu haujakwisha. Umeelewa bwana?
Kizinga, unazikataa hizi takwimu?
Tena kwa kiwango cha lami, nasikataa.
Swali moja Kizinga.
Niulize.
Yanga kabla ya kucheza hatua ya fainali alikuwa kwenye nafasi ngapi kwa ubora?
Sijui.
Kwa nini unazikataa hizo takwimu?
Nazikataa kwa sababu kwanza, kama umeweza kuwasikiliza, mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kusikiliza. Kama umeweza kuwasikiliza viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF. Mimi nimemsikiliza siku moja nani huyu? Kiongozi wa TFF alikuwa kwenye kituo cha redio, alisema kwamba huku kupanda kwa hivi vilabu, huku kupanda kwa hizi ranking, huwa mara nyingi sana hawatoi kafu, wanatoa, kuna makampuni binafsi ambayo yanatengeneza kutokana na namna ambavyo mmefanya. Kwa mfano, ligi yetu iliingia nafasi ya 4. Kwa sababu gani imeingia nafasi ya 4? Imeingia kwa sababu tuliingiza timu mbili robo finali klabu bingwa. Simba aliingia, Yanga aliingia.
Kwa hiyo tulijaliwa kuwa katika nchi yetu kuingiza timu mbili. Kwa hiyo tulideserve kupanda pale kwa takwimu za kampuni binafsi, sio wao Kafu. Wewe nikuulize wewe, toka lini ukawaona Kafu wametoa taarifa kwamba hebu angalieni hapa? Kwa hiyo hizi zinatengenezwa na wahuni. Tuseme kitu kimoja, tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, wamecheza vizuri. Kwa hiyo bado wana deni kutoka kwetu. Deni walilokuwa nalo, nendeni sasa mkafanye. Nendeni South Africa. South Africa pale mwende mkashinde nusu fainali kama tulivyoshinda sisi kaka zenu. Nendeni mkashinde fainali kama tulivyoshinda sisi, lakini hatukubeba ubingwa. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukifanya. Hatuhitaji kelele. Kelele za mtaani kwamba mmefika hapo mkatutambie, huku sio shida zetu. Tushatoka. Ndio maana sisi tumeondolewa kwenye vilabu bingwa ambavyo kwenye nchi zao ni mabingwa. Wewe kwenye nchi yako bingwa kutoka wapi? Hakuna mtu ambaye ni bingwa kwenye huku shirikisho.
Wewe finali ulifika wapi? Kwenye kombe gani?
Nilifika fainali nusu ya shirikisho.
Kombe gani?
Nilifika shirikisho fainali.
Sasa kwa nini shirikisho leo unaikataa?
Na aliyotutoa sisi ni MC.
Nani? Aljaz.
Kwa tunachowaambia ninyi kwamba bado hamjafika tulikofika sisi. Mkafike na ili iwe big story, mwende mkalibebe lile kombe. Tunachowaambia kitu kimoja, nimpongeze sana msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, ni kiasi gani amekuwa amefika mpaka fainali na medani amevaa, lakini hatukuona akitoa chozi.
Utaishangilia Simba ikicheza fainali?
Nitaishangilia ikibeba ubingwa. Ikifika fainali sio story. Aende akacheze fainali hata kwenye mazingira tuliyopitia sisi. Hakuna asiyejua tumecheza fainali kwenye mazingira magumu brother. Kwa hiyo afike huko. Kwa tunachowaambia, huu mpira tuliokutana nao leo, hichi kipigo alichokipata Azam siku ya leo, tumpongeze sana Azam kwa sababu hichi kipigo Azam amekuwa jasiri. Azam kuleta timu uwanjani anatakiwa kupigiwa mizinga takriban 10 kwa sababu amefanya kitu cha maana. Kuna watu mpaka leo wamekimbia wanautaka mchezo. Ukiwasikiliza hata sio wao, Dazu anakuambia mechi tunao tunatamba nayo. Swali kwake, wewe mwanadada unaotaka mchezo, wewe si ndio ulikataa masaa 8 za usiku, saa hizi unautaka. Wamekutekelezea shida zako wale uliowaambia uchezi mchezo wote ucheze, saa hizi wamekutekelezea. Huenda ametekelezewa kimya kimya, sasa tujue.
Wakina dada wakina nani? Wakina dada ni wakina nani?
Dazu unakwambia, Dazu ni sio wa Simba, dada yetu.
Kizinga Simba imepanda kwa ubora kwenye ranking za CAF, nafasi ya 4 kwa ubora. Pengine hili kama mwakilishi wa Tanzania kwako una neno gani?
Unalisikia swali vizuri?
Nimelisikia vizuri sana. Kwanza nikupongeza kwa swali zuri. Wewe umechelewa, tulikuwa tumeshadadavua hili jambo. Lakini ukweli ni kwamba wewe unaweza kutuambia umeona kwenye peji ipi kwamba Simba amepanda mpaka nafasi ya 4?
Hujaona hizo taarifa?
Nakuuliza wewe umeona kwenye peji ipi?
Wewe
Sio peji zote. Nataka niwaambie Watanzania wote wanaofuatilia hapa. Nenda kachunguze peji ya Kafu. Nenda kwenye peji ya Kafu, kaangalie wapi Kafu wameandika Simba amepanda mpaka nafasi ya 4. Haiwezekani mtu aliyefeli ameenda shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, aende akawazidi Experience ya Tunisia, aende akavizidi vilabu ambavyo, tulia kwanza, achana na lakini bado nipo kwenye hotuba. Umeelewa bwana? Hawezi kwenda kuwazidi watu hivi. Brother, nikuulize wewe, mtu ambaye mpaka sasa hivi ametolewa kwenye robo finali, wewe uko shirikisho huko mkiani, uende ukamzidi?
Ndio, lakini Kizinga ni kama Simba amekuzidi mbali. Young Africans yupo nafasi ya 11. Pengine hii distance kwako unaizungumziaje?
Hiyo nafasi ya 11 wewe umepata kwa nani? Yaani mimi ninachokitaka mniambie ni peji ipi. Ngoja turudi kwenye darasa. Ukweli ni kwamba wanaotoa hizi takwimu sio Kafu, ni makampuni binafsi. Umenielewa bwana?
Unabishana na takwimu Kizinga?
Nisikilize. Hiyo takwimu kaitoa nani?
Kwa hiyo wewe uamini kwamba Simba alipofuzu ameongeza point?
Siamini. Nisikilize.
Uamini kuna point zimeongezeka?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Shabalala, ukimsikiliza maneno ya Shabalala kapteni. Kapteni anasema kwamba wao walideserve. Umesikia bwana? Kapteni anasema, bwana mtulia kidogo. Kapteni Shabalala anasema walipokuwa Cairo waliambiwa na ile timu pinzani, mbona mna timu nzuri, hamkudeserve kuwa hapa. Kwa nini mmekuwa hapa?
Unalikwepa swali Kizinga, unalikwepa swali.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Shabalala anasema tumetereza, tutajipanga, wakati mwingine tutakuwa kule tulikokuwa. Brother, wewe ni shahidi. Simba kuenda hatua shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, lile ni anguko. Wakubali kwamba walianguka na huku walikokuwa haikuwa saizi yao. Walitakiwa kuwa huku tulipo kaka zao, hata kama tuliondolewa.
Kwa kumalizia basi neno lolote kwa mashabiki wa Yanga baada ya ushindi wa leo.
Neno lolote kwa mashabiki wa Yanga, tuambie kitu kimoja. Sala na dua zinahitajika.
Kwa wachezaji wetu vita imekuwa ni kubwa. Ukiachana na vita tunayopitia nje ya uwanja, vita nyingine imehamia ndani ya uwanja. Unaweza kumuona Lydia Ucho, ulikuja mpango mkakati, akafanyiwa madhila mpaka leo yuko benchi, tumemkosa. Unamwona Pacome Zouzoua ya Arabi, msaidia afya yake irudi imarike. Huyu ndio man of the match alikuwa leo, lakini wamemfanyia ukatili, ameshindwa kuwa man of the match. Huyu Pacome Zouzoua ni sumu inayotambaa, silence killer.
Kulikuwa kuna mijadala kuhusiana na Pacome Zouzoua, kuhusiana na Elie Mpanzu alichokifanya jana Kizinga.
Unaweza ukamuona. Kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua ni kumkosea heshima. Wallahi.